Mambo vipi, mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunasogezeana zile hot news zote ambazo zimeweza kuhappen na kuweza kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kutoka hapa Tanzania na huko nje ya mipaka ya Bongo. Leo nyumbani Tanzania tuna story ambayo inahusiana na Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, lakini pia ni issue ambayo inahusiana na Joan Mwaipaja. Nini ambacho kimeweza kuhappen katikati ya watu hawa ni kuhusiana na video voice note ambayo imeweza kuvuja kupitia mitandao ya kijamii kimhusisha Beatrice lakini pia kimhusisha Martha Mwaipaja. Ni voice note ambazo zilikuwa zinasikika, wawili hao walikuwa kwenye mtafaruko mkubwa kwenye mabishano ambayo walikuwa wanayofanya. Bana, mimi siongee sana, nikupitisha kwenye hizo voice note zeni, tutakuja tena kuzungumza nini ambacho kimeweza ku happen. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior the man himself, mtaani wamenipa heshima the Gomi Ghost. Huyu hapa Martha Mwaipaja alikuwa akizungumza na Beatrice.
Msidili na mimi. Wamempigia simu mama leo. Maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Yaani kili Martha anatamani kitu kimoja. Natamani ila sina jinsi.
Bite,
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia si mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe niliwahi kumwambia bado kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
ona sasa, umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa?
Ninachotaka kitu kimoja.
Hiyo nimekukubalia.
Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mi nikiongea kama hivyo, mi nikiongea kama unavyo,
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha.
nisikilize basi.
Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Inuka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikilize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie ule John.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
Nataka hivi. Martha, John sio kumsema. John mwambie utakapojua, mimi namjua John. John ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipopita akili nimempa John. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Sasa mimi kama sijui, kama sijui.
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku milango na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite, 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja,
Martha, furahia maisha yako.
nikwambie,
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia, hujaanza vita na mimi.
uko tayari?
Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.
Umemaliza?
Najua kuanzia.
Hiyo by the way ni voice note ambazo zimeweza kuvuja kupitia mitandao ya kijamii. 2 days alipost kupitia IG yake kwamba Joan ni mtoto wake. Of course watu wasiweze kuleta nia tofauti au mitazamo tofauti kuhusiana na Joan. Kupitia post hiyo alimposti Joan zina kaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka: leo nataka kuongea jambo kuhusu mtoto wangu Joan Tam. Nao nitukana binti yangu, nao ni nani? Kaongea kwamba Joan sio mwanangu, mimi ni mama yake, na hata dunia igeuke nitabaki kuwa mama yake daima. Acheni kumtukania mtoto wangu, kila mtu ana familia yake na maisha yake, basi kila mtu aishi maisha yake. Kesho binti yangu ipo mikononi mwa Mungu na mimi na mikononi mwangu. Hakuna anayemfahamu mtoto wangu zaidi niliyeweza kumzaa kwa muda sasa. Acheni, ni mtoto wangu. Nakupenda sana binti Joan, binti yangu Joan. Sasa hiyo kitu imezidi kuleta mtafaruko zaidi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba hii post haikuandikwa na Martha, basi iweze kuandikwa na Joan mwenye kupitia.